Ni kweli kabisa kwamba ni lazima tusimamie nidhamu, ni lazima tusimamie haki, ni lazima tunafanya kazi zetu tufanye kwa weledi mkubwa, lakini vile vile ni lazima tuwe na uadilifu. Ndugu zangu, tuendelee kusimamia haki, tuendelee tufanye kazi kwa weledi. Sasa hivi tuna changamoto kubwa sana ya kesi hizi za matukio ya watoto wanaobakwa na kulawiti. Hii ni katika vitu vinamkera Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan na serikali nzima, na sisi katika ngazi ya mkoa. Ni matukio haya ambayo dhulma, watoto wanakoseshwa haki na watu ambao sio waadilifu na watu ambao wametoka nje ya mstari. Ndugu zangu, maafisa wakaguzi, maskari, ili swala tulivalie njuga, tusimame katika misingi ya haki, lakini tufanye kazi kwa weledi. Najua tukikosea watu wanatoka huko nje kwa sababu kumetokea tu makosa kidogo katika kutengeneza kesi, lakini tusimame pia katika ushahidi. Zile familia ambazo zitashindwa kutoa ushirikiano ni lazima tuwabane, kwa sababu tunajua sasa hivi kesi hizi zinapokwenda mahakamani, watuhumiwa wanaanza kuzitafuta familia ama kuwapa vishawishi vya pesa ama vitisho vya aina mbalimbali vikiwemo vya ushirikina, vya tuhakikishe kwamba vitisho hivyo hatuwezi kuvivumilia, na wale watakaofanya hivyo tuwashike na tuwafungulie mashtaka kulingana na sheria ambazo zipo. Ndugu zangu, swala hili tukilifumbia macho, nyie wenyewe mnajua, ili kijana aingie katika jeshi lolote ni lazima awe hajadhulumiwa au hajaingiliwa kinyume na maumbile. Sasa kama tutaachia, ina maana sisi Tanzania na hasa hapa Tanga tunaweza tukaja huko siku zijazo tukakosa maskari.
Polisi mkoa wa Tanga leo tumekamilisha jukumu la kikanuni. Kanuni zetu za kudumu zinasema kwamba kila mwaka unapomalizika basi yapaswa kuwatambua askari ambao wamefanya vizuri miongoni mwa askari wote. Kimsingi askari wote wamefanya vizuri, lakini kwenye macho ya kawaida kuna waliofanya zaidi ya wenzao. Kwa hiyo kimsingi leo wale wamewakilisha wenzao kwa kutambuliwa, lakini kupewa sifa hizo na zawadi. Kauli ya mheshimiwa mgeni rasmi ambaye ni mkuu wetu wa mkoa wa Tanga, yote kwa ujumla wake, kwa sababu ameelekeza kwenye jeshi la polisi, lakini ametoa elimu kwa wananchi kuhakikisha kwamba wanatii sheria bila kushuruti. Lakini kwa upande wa jeshi la polisi, yale ni maelekezo kwamba ili uwe askari mwenye haiba ya kiaskari na ambaye uko tayari kutekeleza majukumu yako kwa mujibu wa sheria, lazima uwe na nidhamu, lakini utende haki wakati wa majukumu yako, uwe mweledi, lakini ujae na uishi kwenye uadilifu. Kwa hiyo ni maelekezo ambayo sisi tayari alikuwepo kwenye kauli mbiu yetu ya nidhamu, haki, weledi na uadilifu, na ndiyo kipimo cha hawa leo askari 7 wakapewa hizi sifa na zawadi.
Kikubwa ni kujitoa katika taasisi yetu ya Jeshi la Polisi, kupokea maelekezo kutoka kwa viongozi wetu, kuyafanyia kazi kwa wakati na kutekeleza yale ambayo kwamba unaelekezwa kwa wakati. Siri kubwa ni commitment katika utendaji wa kazi za polisi za kila siku, kufanya haki, kutenda haki, kufanya kazi kwa weledi, nidhamu, kuweza kuwashirikisha wenzako katika changamoto ambazo mnazokuwa wakati mwingine tunakuwa tuko field. Kwa hiyo tunaposhirikiana, kila mmoja anakuwa na uzoefu, anakuwa na mawazo yake. Kwa hiyo kwa pamoja tukishirikiana kama timu, matokeo chanya ni kama hivi ambavyo leo miongoni mwa sisi askari wa mkoa wa Tanga, na mimi nimewakilisha katika utendaji ambao umewapendeza viongozi wetu na mimi kuteuliwa kuwa miongoni mwa hao.